Bana, mambo vipi mwanamichezo? Kwenye goli la Young Africans, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, bao pekee ambalo lilizua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kiasi ya kwamba viongozi wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans, wananchi wanapenda soka wote kiujumla, tuseme Tanzania na Afrika yote ilishuhudia na hata dunia nzima ilishuhudia mkwaju ambao ulipigwa na Stephen Aziz, mpira ambao ulienda ukagonga nguzo ya juu ya lango kwa goalkeeper wa Mamelodi Sundowns Ronwen Williams, kisha ule mpira ukadunda ukaonekana umedunda ndani ya ile touchline ya goli, ulivuka, kisha ule mpira ukarudi ndani na mpira ukaendelea. Lakini ulivyorudi ndani, aliyeutoa ule mpira nje ulitolewa na Divine Lunga, beki wa Mamelodi Sundowns. Lakini cha ajabu, baada ya refa kuwasiliana na watu wa VAR wakaamua sio goli, mpira ukarusha kawaida na refari akaendelea na mchezo mpaka pale mchezo ulipokuja kutamatika, wananchi wakapoteza kwa mikwaju ya penalti. Sasa baada ya kumalizika kwa mchezo ule, viongozi wa Young Africans wakaandika barua kuelekea kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF, wakilalamika uchunguzi ufanyike, kwa nini mwamuzi hakuenda kwenye VAR kujiridhisha kwa nini lilikuwa ni goli au sio goli. Lakini pia kwa kutumia picha tu za marejeo kwa upande wa engo moja, kila mtu anaona kwamba lile lilikuwa ni goli na Young Africans walistahili goli ili waweze kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Sasa baada ya kupeleka malalamiko yao CAF kuomba uchunguzi huo ufanyike na wale wote ambao wamehusika na maamuzi ya mchezo wa Mamelodi Sundowns na Young Africans kwenye chumba cha VAR na refari, lakini pia na waamuzi wasaidizi, basi wachukuliwe sheria kutokana na kwamba walishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sasa baada ya malalamiko yao, timu ya uchunguzi ya shirikisho la mpira wa miguu CAF imekaa na Rais Patrice Motsepe ameamuru watu waweze kuchunguza kwa kila engo, wajiridhishe, je, lilikuwa ni goli au sio goli? Kutokana kwamba Mamelodi Sundowns pia Young Africans mle ndani wamelalamika, wale viongozi wamehusika kwenye upangaji wa matokeo, labda walikuwa wanaamini kwamba Young Africans hawezi kufuzu, walikuwa wanahitaji Mamelodi Sundowns uweze kutoboa. Sasa baada ya maamuzi ambayo yamefanywa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika baada ya kupokea barua ya Young Africans ya malalamiko ya marefu kuchunguzwa na kuonesha ya kwamba ule haukuwa lilikuwa ni goli au sio goli. Haya ndiyo maamuzi. Kama unavyotazama, hii ni picha ambayo imetolewa baada ya kuona ya kwamba ule mpira wanasema haukuvuka 100% ile touchline, na kwa mujibu wa sheria mpya za mpira wa miguu goal technology, inasemekana hivi, mpira unapaswa uvuke ule mstari wa goli kwa 100%, sio kudunda, ila mpira ukionekana umebaki hata kidogo kwenye ile touchline, basi huo sio goli sahihi, kama unavyotazama kwenye picha hapo ambayo inakusaidia kuona ya kwamba ule mpira haukuvuka kwa 100% kwa mujibu wa maelezo ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwenda kwa Young Africans ya kwamba lile halikupaswa kuwa goli sahihi na sio goli sahihi kwa mujibu wa ya picha za marejeo na kwa mujibu wa maamuzi ambayo shirikisho la soka kupitia kamati yake wamekaa na kufanya maamuzi kwa kuchunguza engo tofauti tofauti ili kujiridhisha kweli lilikuwa ni goli au halikuwa sio goli. Kumbuka ya kwamba kwa macho ya kawaida ukitazama ule mpira kweli utasema lile ni goli, lakini baada ya kutazama kwa kila engo, kushoto, kulia, nyuma ya goli na mbele ya goli, ndipo majibu haya yanakuja kutokea kwamba lile halikuwa goli sahihi, kwa sababu mpira ulidunda ndani, lakini haukudunda ndani kwa 100%. Kama unavyotazama hapo kwamba mpira uligusa ile touchline, na ikigusa touchline mpira ukiwa hujavuka wote, hilo sio goli sahihi. Tumekuwa tukishuhudia hata kwenye matukio ambayo mpira mtu unaona kabisa kwamba mpira ule umevuka, mpira umeenda nje au umetoka eneo la uwanja kwa picha ya kuchezea, lakini ukiwa umebaki kidogo haujatoka na ikapigwa cross, watu wakafunga, unahesabika kwamba ni sahihi, kwa sababu siku hizi ili mpira uonekane umetoka unapaswa kutoka nje kwa 100%. Hata ukichorwa mstari usioguse mpira hata kidogo, ukigusa kidogo tu huo bado ulikuwa upo ndani. Ndicho ambacho kimetokea kwenye goli la Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kwamba ule mpira haukuvuka kwa 100%, lakini utakaporejea kwenye picha za marejeo utaweza kujionea kwamba ule mpira ulivuka.
kwa 100%. Lakini unapokuja kutumia video sasa, zile ambazo zinaonyesha engo tofauti tofauti, kama ambavyo wao baada ya malalamiko ya Young Africans wamekaa na kutazama na kuchunguza kwa 100% ili kujiridhisha maamuzi ya refari yalikuwa ni sahihi au sio sahihi, ndipo sasa wanakuja wanasema kwamba hapa hakuna kitu ambacho kilipaswa kuitwa goli kwa sababu mpira haukuvuka kwa 100%. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa sahihi kuwakatalia goli Young Africans, ambapo kwenye mchezo huo walipoteza kwa mikwaju ya penati, mikwaju 3-2. Je, ni kweli ule mpira haukuvuka? Lakini sasa hautaendelea kubisha kwa sababu haya ndiyo majibu ambayo yanaashiria ya kwamba ule mpira haukuvuka kwa 100% na halikustahili kuwa goli kama ambavyo mwamuzi alitoa majibu. Kitu ambacho kilikuwa kinazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kwa nini refari wa mchezo hakutaka kwenda kutazama kwenye VAR ili aweze kujiridhisha, ndipo angeweza kuja kutoa majibu. Maybe kwa sababu huu umefanyika uchunguzi ndipo amekuja kubaini hivi. Kama refari angeenda moja kwa moja kutazama kwenye picha za marudio kwa maana ya VAR, video assistant referee, wakati ule, basi huenda angeweza kuamua hata yeye kwamba ni goli. Lakini ukitazama vizuri utaona kwamba Young Africans alionewa ama hakuonewa, alidhulumiwa ama hakudhulumiwa. Ila ndo basi tena, matokeo hayawezi kubadilika, matokeo hayawezi kurudiwa tena, au mechi haiwezi kurudiwa. Ikishatoka imetoka. Mwamuzi ndiyo final decision wa mpira wa miguu kwa dakika zote 90. Anapokuwa uwanjani, anapochezesha, akiamua ni goli ni goli, akiamua sio goli sio goli. Hata kama mpira ukitoka nje yeye akafunika kati, hakuna namna unaweza kubadilisha. Lakini tayari Young Africans wameondoshwa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hiki ambacho amekitolea, kuna mchambuzi mmoja wakati napita pita kutoka Afrika Kusini ambaye alichambua na kuchunguza pia huu mpira katika engo tofauti tofauti, akawa anaelezea ya kwamba mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Kaizer Chiefs wanapaswa kuwa na moyo wa kupokea matokeo, bali sio kwa kujaji engo moja ya matokeo ya mpira wa miguu. Kwa maana kama wangekuwa wanakubali, kumbuka hili swala limezua sana taharuki kwenye mitandao ya kijamii kule Afrika Kusini, wengi wakiamini Mamelodi Sundowns kile ambacho wanafanya kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini ya kuwa wanadhulumu watu, basi ndo hicho hicho ambacho kinafanyika pia kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa maana Young Africans walikuwa wamedhulumiwa, kitu ambacho kilizua taharuki kubwa kwenye mitandao ya Afrika Kusini kwamba Mamelodi Sundowns ni aibu kubwa kwa michuano ya kimataifa wanachokifanya, ule ufalme wao, kwa sababu wana nguvu ya kifedha. Rais wao ambaye ni mmiliki ndio rais wa mpira wa miguu barani Afrika, kwa maana Patrice Motsepe akiwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika na ndiye mmiliki wa klabu. Kwa hiyo basi haya ndiyo maamuzi rasmi. Je, tuandikie maoni yako chini ya comment section hapo. Je, goli la Young Africans ni goli sio goli? Walistahili ama hawakustahili? Lakini haya ndiyo maamuzi.